Stori Zote TV. Usisahau kusubscribe kwa kubonyeza alama ya subscribe button, kisha kubonyeza alama ya kengele itakayojitokeza ili uzidi kuwa wa kwanza kupata habari zetu. Asante.
Yeah, katika Stories za Town namzungumzia msanii kutoka WCB Harmonize, ambapo kwa sasa yupo nchini Nigeria. Na jana alifanya mazungumzo na kituo kimoja cha radio, lakini mbali zaidi aliulizwa maswali ambayo kati ya maswali hayo yalileta sintofahamu kwa baadhi ya mashabiki zake. Moja ya swali hilo, kati ya maswali mawili lilikuwa ni kwamba kwa nini Watanzania wana nguvu sana kwenye mitandao ya kijamii pindi linapotokea swala la kupiga kura hawakamatiki. Harmonize alijibu kwa kusema licha ya bando kuwa na bei rahisi, lakini pia Watanzania ni watu ambao wanapenda sana kutukuza vitu, sio tu wasanii, hata kwenye mashindano mengine wapo mstari wa mbele ukilinganisha na mataifa mengine Afrika. Huku swali la pili ambapo ndio lililokuwa paswa kichwa lilikuwa ni hili: tunamwona mwenzio Diamond yupo na Natasha, vipi wewe upo single? Harmonize alijibu kwanza, akaanza kucheka kabla ya kujibu, da, mimi nipo single natafuta pia. Akaeka pause. Hapana Natania, sipendi kuzungumzia sana mahusiano yangu. Unajua mimi mashabiki zangu ni wanawake, ninapojibu wengine watajisikia vibaya. Hayo ndiyo baadhi ya maswali ambayo aliulizwa Harmonize na mtangazaji mmoja bidada kutoka nchini Nigeria katika moja ya interview aliyoifanya huko nchini Nigeria. Hii ni channel yako pendwa ya Story Zote, usisahau gongo like na kusubscribe.